Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa adhimu kabisa na mahususa. Update hii bwana ya leo inahusiana na issue nzima ambayo kama tunavyofahamu ni kwamba Rayvanny ni kama vile alichafua kidogo Instagram baada ya kuvujisha conversation ambazo zinasemekana kwamba zilikuwa ni za Paula ambazo alikuwa akiwasiliana na Harmonize Konde Boy. So ni kwamba haya mambo bwana yakawa mazito kweli kweli, na kila mtu alikuwa anaelezea upande wake, ikiwa Harmonize yeye ameamua mpaka kuamua kuchukua hatua za kisheria baada ya video zake za faragha kuvujishwa mitandaoni. Na pia vile vile upande wa pili huku Rayvanny yeye alitunga, Harmonize aliji express feelings zake na akaji express kupitia kitu ambacho anakifanya bora zaidi, nazungumzia mziki wake ndio aliotumia kuji express, na akatoa ngoma ambayo ngoma hiyo bwana imefanya vizuri sana na watu wengi sana wametoa positive review kuhusiana na ngoma hiyo. Lakini pia vile vile bwana Rayvanny naye pia akatoa ya kwake inaitwa Nyamaza, Ibra naye akatoa ya kwake inaitwa Haya Kuhusu, na pia vile vile tena huku upande wa pili tukarudi Baba Levo naye pia akatoa ngoma yake ambayo alishaahidi mashabiki kwa muda mrefu sana, Hamo Mavi. So in short ni kwamba mambo yamekuwa ya moto kweli kweli, na Rayvanny ameamua sasa apate achukue nafasi hiyo kwa ajili ya kuzungumza na kulitolea maelezo zaidi kwa nini kwamba ameamua kuyafanya hayo yote, kwa sababu yeye amekuwa kama vile ndo chanzo cha conversation za Harmonize na Paula kuvuja, kupelekea mpaka na baadaye sasa mambo mengine nayo pia yakaja kufufuliwa, mambo ya video na mangoma ya kudisiana yakaanza kuexplode hapo. So ni kwamba ukiwa kama mdau bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kujadili na kukuambia maoni ya watu kuhusiana na kile ambacho Rayvanny amezungumza. Na Rayvanny of course ametumia media ya pale pale ya timu ya WCB, nazungumzia ile Wasafi Media, ni katika kile kipindi cha Lil Ommy nadhani alikuwepo pale The Switch, na akafunguka kuhusiana na situation nzima tokea mwanzoni, na ameelezea kwa nini amefanya kile ambacho amekifanya mpaka kupelekea hali kuwa hivi sasa hivi ilivyo sasa hivi mitandaoni. So Rayvanny bwana kupitia Wasafi amefunguka katika interview hiyo hapo exclusive kabisa, na ilikuwa ni interview bomba kabisa, ambapo inasemekana kwamba sasa hivi Rayvanny yuko katika mahusiano mazuri tu na Paula, na yeye ndo kutokana na mahusiano aliyokuwa nayo na Paula, ndio Paula akampatia hizo message na hizo message zikaja kuanikwa katika page ya Rayvanny. Na hii Rayvanny amefanya kama vile kisasi, kwa sababu hapo mwanzoni kulikuwa kuna zile video zilivuja za Paula pamoja na Rayvanny, ambapo Harmonize alilishikilia swala lile kidete, ili mradi tu Rayvanny aweze kuchukuliwa hatua za kisheria. So Rayvanny amefanya hivi baada ya kuona kwamba imekuwaje sasa huyu jamaa yeye alikuwa amelishikilia kidete ili swala langu, kumbe na yeye pia alikuwa anataka kufanya yake na huyu binti. So hicho ndo sababu ambayo imemfanya Rayvanny aweke vile vitu mitandaoni. So sasa hivi kuna posti ambazo zinaonyesha Rayvanny baadhi ya topic kubwa na nzito ambazo amezungumzia. Alizungumzia issue nyingine kibao, lakini hazina msingi sana kwa leo hii. Sana sana tunataka tugusie katika, tutoke katika frame ya hii mada ya zile conversation za Paula, Harmonize na vitu vingine kama hivyo. So kwanza kabisa Rayvanny aliulizwa baadhi ya maswali ambayo yalikuwa yanahusiana na hiyo topic direct, kwamba kuhusiana na issue kwamba ilikuwaje, mna mpango gani sana sana yani na Paula. Yani hilo ndo swala ambalo limeulizwa, kwa sababu hapa common kitu ambacho wanacho in common ni issue ya Paula. Yani Paula ndo kama vile amesimama katikati, amehusishwa na hawa wavulana wote wawili, yani Rayvanny pamoja na Harmonize. So hapa kama vile aliulizwa kwamba kuna nini hasa kinaendelea na mna mpango gani, lakini yeye mwenyewe Rayvanny ametoa maoni yake kuhusiana na Paula. Amesema kwamba tungeacha kwanza familia ipumzike, mtoto asome kwanza. Hayo yalikuwa ni maoni ya Rayvanny, yani akiwa anamaanisha kwamba Paula kulikuwa kuna plani za yeye kuendelea na shule kwa sababu alikuwa ana receipt mtihani wa form 4 na inasemekana kwamba amepata nafasi ya kuendelea na kidato cha 5. Hivyo basi Rayvanny amesuggest kwamba waache kwanza familia hii ipumzike, kwa sababu ni familia ambayo imezungumziwa sana kwa mabaya kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo angeacha kwanza hii kidogo familia yao ipumzike na binti naye pia arudi shule akasome.
Kwa sababu umri wake unaruhusu obviously. And then kuna issue ambayo akaja kuulizwa sasa kuhusiana na msanii mwenzie ambaye ni Harmonize Konde Boy, ambapo yeye Rayvanny amefunguka kwamba lengo la yeye kufanya vile ilikuwa ni nini, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanahisi kama vile bwana Rayvanny anafanya haya mambo kwa ajili ya kiki na nini na vitu vingine kama hivyo, na wengine wakaja katika upande wa business side kwamba hii bwana imekuwa kama vile ni lengo la kwamba wahakikishe tu kwamba Harmonize ashindane na Diamond Platnumz, bali anashindana na Rayvanny. Ndio maana kumekuwa na chokochoko kati ya Rayvanny na Harmonize. So yeye Rayvanny amefunguka kuhusiana na swala hilo na ameelezea vizuri kabisa kwa kusema kwamba lengo halikuwa kiki. Amesema kwamba lengo sio kutafuta kiki bali ni kumfunza kwa alichofanya. Yani hicho ndo kitu ambacho Rayvanny alikuwa amekusudia, kwamba sio kwa ajili ya kutafuta kiki bali tu alitaka kumfunza Harmonize kwa kile alichokifanya. Yani kwamba issue ya kuwa katika mahusiano na mama mtu alafu then unataka tena kuanzisha mahusiano na binti sio sawa, sio sahihi. Na ukitazama pia kuna linki kati ya binti pamoja na Rayvanny, basi Rayvanny moja kwa moja akapata hizi detail, ambapo moja kwa moja akaamua kuzivujisha kwa lengo hilo ambalo amelitaja hapo, ni kwa ajili tu ya kumfunza jamaa kwa kile ambacho amefanya. Lakini pia vile vile kuna neno pia ambalo Rayvanny amelizungumzia, amesema kwamba familia ya watu inatukanwa, yeye akaona atoe nyimbo. Yani ni kwamba hicho ni kitu ambacho yeye hakupendezwa nacho kabisa Rayvanny, kusema kwamba baada ya kuona kwamba familia ni kwamba Kajala na familia nzima, ni yeye na mwanae wamekuwa wakitukanwa, lakini yeye akaona atoe nyimbo. Kwa hiyo kitendo cha Harmonize kutoa ngoma kuhusiana na issue ambayo ilikuwa inaendelea kwa kipindi hicho, na ngoma ilipokelewa vizuri mno, Rayvanny akaona kabisa kwamba moja kwa moja jamaa yeye alichotaka ni kwamba ametoa nyimbo. Yeye ameona kwamba vile sio kitu cha busara, na nimecheki kidogo interview kwa dakika chache, nikaona kwamba Rayvanny alikuwa anasema kwamba hivi vitu huaga ni mtu tu unachukua tu uamuzi wa busara, unaomba radhi na haya mambo yanaishaga. Yani ni kitendo tu cha mtu kufanya kwa busara, kuomba radhi and then mambo yanaisha. Hayo yalikuwa ni maono au yalikuwa ni maoni ya Rayvanny kwa upande wake. Sasa kitendo cha yeye kuona kwamba badala ya kuomba radhi na vitu vingine kama hivyo, kama yeye pia alivyofanyaga kipindi kile zilivyovuja video zake, aliomba radhi ya kutoa ngoma. Lakini sasa round hii ni kwamba Harmonize yeye ni kwamba hakuomba radhi bali akatoa ngoma. Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye mwenyewe Rayvanny amekichukua kama vile sio kitu cha busara sana kulingana na situation the way ilivyo. So hiyo ndo vitu ambavyo Rayvanny amefunguka, vitu kama vitatu hivi vikubwa, nikaona nikuletee hapa tulijadili hili swala katika comment section, na naweza nikakusomea hapa baadhi ya maoni ya watu tofauti tofauti waliokuja kutoa kuhusiana na hii situation, ambapo huyu hapa anaitwa Pewdie Gang amesema kwamba bwana, naogopa polisi huyo uwezi shindana na jeshi wewe, amesema hivyo. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, familia kwani yake, halafu ilikuwa inasemwa kwa ajili ya nani, si kwa ajili yake. Kwanza haya mambo if hangeposti hizo vitu nani angekuwa anazungumzia hiyo familia saa hii? Ibra atatunyoshea huyu jamaa. Huyu amesema hivyo, anaitwa Biskula, amesema hivyo kwamba of course obviously haya mambo yote ni kama vile kiini amekuwa ni Rayvanny since day one. Ni kwamba yeye ndiye alivujisha video za Paula and then sasa hivi tena akaja tena akavujisha tena conversation za Harmonize. Kwa hiyo ni issue ambayo kiukweli Rayvanny amekuwa akiposti posti sana vitu ambavyo vinaleta chokochoko mitandaoni. Obvious unaweza kusema hivyo kwa point of view nyingine yani. Huyu hapa anaitwa Kani Jerima amesema kwamba bwana, he should apply those words to himself. Amesema hivyo kwamba yani hayo maneno yote ambayo ameandika hapo angeyafanyie yeye kazi kwa sababu yeye ndiye chanzo. Huyu hapa anaitwa Michambo Original amesema kwamba yeye mwenyewe mbona katoa wimbo, yeye angetulia haya yote yasingetokea. Kajala mwenyewe katulia, yeye anayasema haya yote kama nani? Obviously ni kweli, ukitazama pia ndo maana hii point imekuwa ikimshutumu sana Rayvanny. Watu wengi sana wamekuwa wakimshutumu kwa sababu chanzo cha haya yote kuweka vitu hivi mitandaoni, hivi ni vitu vya kifamilia unakuja kuviweka mitandaoni. Ndo maana watu wamekuwa wakimlaumu zaidi Rayvanny na sio mtu mwingine, kwa sababu hata ukicheki upande wa pili kule Kajala yeye hajawahi posti chochote japokuwa ni mwanae, lakini zile conversation Kajala hakuzi expose kwa sababu alijua kabisa mwisho wa siku inaweza ikaleta feedback au ikaja ika reflect rebound kwa mwanae. So Huyu hapa anaitwa The Real Katenia amesema kwamba huyu naye mbaguzi kabisa, aliacha familia yake mwenyewe kutafuta mistake, hakujua hata maana ya familia. Kwa hiyo afunge bakuli lake. Angekuwa anajua maana ya familia asingeharibu maisha ya mwanae kuwa malezi ya baba na mama. Ameandika hivyo. Alafu ameandika kwamba na la bao. Sasa sijui hii ni neno gani hapa, labda atakuwa amemtukana kwa kilugha. Huyu hapa anaitwa Kamanda Mzee Mkavu amesema kwamba bwana, huu ni unafiki mtupu. Japo Konde naye aliniudhi sana alivyoleta mambo ya mahakama nonsense. Huyu mwingine akaja hapa akaandika kwamba bwana anaitwa Mr Chief OF amesema kwamba bwana chizi huyu leo ndo anajua kama mtoto ka. Ameweka emoji nyingi sana za kucheka. Huyu hapa anaitwa Lolita 0087 amesema kwamba bwana, ile I love you daddy nani alimwambia, lakini leo anasema mtoto. Kweli binadamu tumeumbiwa kusahau. Huyu hapa anaitwa Smart Kilo G amesema kwamba bwana, level za Ibra huyu. Wengine hapa wamekuja tu wamedondosha matusi, yani hata hakutaka mambo mengi, wamedondosha tu matusi then wakabounce. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen. Je, watu wengi sana wanaonekana kabisa kwamba wamemlaumu Rayvanny kwa sababu Rayvanny yeye ndiye alikuwa anaposti hizi habari kwamba kila kinacho happen, kwa mfano video zile za mwanzoni kabisa akiwa na huyu binti, yeye ndo aliposti mitandaoni. Asingeziposti haya yote asinge happen. Lakini pia vile vile ili sakata lingine tena ni yeye tena amekuja ameposti tena mitandaoni kwamba binti alikuwa tena ana mahusiano fulani hivi na Harmonize. Sasa hii ni issue ambayo watu wengi sana wamekuwa wanadondosha reflect zao kwa Rayvanny. Ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, nataka nijue na wewe pia unafikiria nini. Nitakuwa nikisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.